Mstari wa 13 na 14. Matendo 4:13 na 14. Hiyo nataka uisome kila mmoja, hata kama una Biblia amia kwa jirani, angalia ili ujionee kuna level ambayo inapaswa kuzaliwa kwenye maisha yako kwa sababu ya uwepo wa Yesu ndani yako. Kuna kiwango cha ufanisi wa kiakili, hekima, ubora na maarifa ambacho hakipaswi kupatikana chuo chochote. Kinazaliwa ndani ya mtu kwa sababu ya ujio wa Yesu maishani mwake. Matendo 4:13 na 14. Tayari? Tayari? Matendo 4. Jamani, Matendo ya Mitume si Agano Jipya na wasubiri. Tusome kwa jina la Yesu. Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, yani maanake hizi elimu dunia hizi, hawajapita chuo chochote, hawajapitia, hakuna mwalimu ambaye anajulikana kwamba ni mwalimu wao, yani kwa nje hakuna qualification yote ya kuwa hivi. Umeelewa sasa?
Yes.
Wakastaajabu, maanake wakashangaa, wakatoa hadi macho, ulimi ukagusa ardhi. Naona? Lakini baada ya kutafuta source wakatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu.
Aisha.
Sisi tuko na Yesu tuna vilio. Sisi tuko na Yesu tuna machozi. Sisi tuko na Yesu tuna lawama na manunguniko. Wakati watu walikuwa na Yesu mpaka watu wanakuwa ndio maonyesho yangu. Mstari wa 14. Na akimuona yule aliyeponywa akisimama nao, hawakuwa neno la kujibu. Yaani maana yake wakiona matokeo ambayo yana prove ya kwamba kuna hekima isiyokuwa ya kawaida kwenye maisha yao. Kwa sababu hekima ya kimungu haipaswi kuwa tu ya yule dada anaongeaga vizuri, na kushauri mpaka mwenyewe utatenda. Hii haitoshi. Ana nini kingine? Lazima awe na matokeo ya kushikika kutokana na ile hekima, yale maarifa ya kiungu, ule uwekezaji wa Yesu ndani yake.
Yes.
Ndio hiki sasa. Walishangaa wakastaajabu kwa sababu ya wao walivyo, lakini mbili, walistaajabu kwa sababu ya matokeo yasiyopingika. Ukiendelea kule chini, wakati wanasema tuwapige tuwakataze, wanasema wala haikanushiki ya kwamba ishara, walisema ni ishara maarufu. Alisema ni ishara maarufu imetendwa na watu hao. Atua neno gani? Ishara maarufu, wala haikanushiki wala haikuepeki. Yaani hatuwezi kukataa ukweli ya kwamba watu hao wamefanya ishara maarufu. Ishara mashuhuri, yes.
Mashu. Yes.
Ishara mashuhuri imefanywa na watu hawa. Yaani kwa lugha nyepesi, kitu ambacho kibinadamu hakipo, kitu ambacho darasa lolote halifundishwi, chuo chochote hakiwezi kumfundisha mtu.
Yes.
Hawa watu wamekifanya, ni proof ya kwamba lazima atakuwa na source ya akili ambayo ni tofauti. Kwa kama anasema Yesu ndo amewasaidia, hatuwezi kuwabishia. Hiyo ni elimu pia hatuna. Sababu ya aina hii ya ishara haiwezi kufanyika. Itawezekanaje mtu amezaliwa na miaka 40 hajawahi kutembea? Alizaliwa hivyo, amekuwa hivyo mpaka amefika 40 hajawahi kutembea. Ametembeaje? Hiyo utakatasa, unataka kubishia ukweli au? Ano, ishara mashuhuri imefanywa na watu.
Yes.
Itafika mahali ambako mtu akikataa kwamba una hekima ya Mungu, matokeo yatamlazimisha kusema una hekima ya Mungu.
Yes.
Narudia tena, itafika mahali ambako mtu akikataa kwamba una hekima ya Mungu, matokeo yako yatamforce kuamini una hekima ya Mungu.
Amen. Yes.
Matendo 1:8. Tunaangalia source sasa. Source ya hayo ya sura ya 4:13 na 14 ni nini? Ni Matendo 1:8. Nanyi mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Sawa? Halafu mtakuwa mashahidi. Mashahidi manake ni watu wenye ushuhuda, watu wenye evidence, watu wenye matokeo, sio wenye porojo.
Yes.
Sio mtakuwa waongeaji wangu, sio mtakuwa wasemaji wangu, sio mtakuwa Antonio Nugaz na Haji Manara. No, mtakuwa mashahidi. Sio mnapiga tu porojo.
La, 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 la.
Mtakuwa na cha kuonesha. Aha. Naongea na mtu mahali hapo.
Amen.
Mtakuwa ni mashahidi.
Chakula.
Mtakuwa na ushahidi. Mtakuwa na proof ya kwamba nyinyi na Yesu kila anachofanya mnakifanya. Kazi zote anazoweza kufanya nyinyi mnawezaje? Mnaweza mkazifanya.
Yes.
Mtakuwa hiyo ni moja. Alafu moja moja hadi nne, sura ya pili mstari wa kwanza hadi wa 4 ndio ukamilifu walipojazwa Roho Mtakatifu. Matendo 2:1 hadi 4. Matendo 2:1 hadi 4. Neno la Bwana linasema Matendo 2:1 hadi 4.
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote wamekusanyika mahali pamoja. Ukaja ghafla upepo uendao kwa kasi ukaijaza. Sawa. Wakatokea na ndimi za moto zilizogawanyikana, zilizowakalia kila mmoja.
Mhm.
Wakaanza kusema kama Roho alivyowajalia kutamka au kusema. Okay. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa ni source ya empowerment. Ilikuwa ndio source ya hekima ambayo alianza kuoperate nayo Petro. Tena Petro ilianza kuonekana mapema kwa sababu kikawaida una vyombo, una nini, unahubiri Injili, una Biblia, kwa sababu Biblia zilikuwa hazijaja wakati huo. Wakati huo kulikuwa na kitabu kimoja kimoja, unasikia chuo cha Nabii Isaya, chuo cha Nabii Yeremia. Alafu anahubiri gospel bila sound, music sound, bila mic, bila stage, bila waimbaji maarufu, bila wachekeshaji na comedy, bila alafu watu 3,000 wanafanyaje?
Mm. Cool.
Wanaokoka. Hiyo nataka kuielezeaje? Alianza kuprove aina mpya ya intelligence, aina mpya ya utendaji wa kazi sio kwa kawaida, kwa sababu ya utendaji wa Roho Mtakatifu aliyempatia.
Yes.
Weka mikono yako juu sasa na kumaliza ibada. Ninatamka utendaji usiokuwa kawaida wa Roho Mtakatifu maishani mwako. Nguvu za Mungu aliye hai zilizomfufua Yesu katika wafu zianze kufanya kazi ndani yako.
Amen.
Zile nguvu zilizomtoa Yesu katika orodha waliokufa na kumleta katika orodha walio hai hata milele, zifufue akili yako na ufahamu wako katika jina la Yesu.
Amen.
Akili ya kiungu, akili itokayo juu ianze kufanya kazi katika maisha yako kwa jina la Yesu aliye hai. Watu wajue waziwazi watakapo trace chanzo chako cha nguvu, wajue ya kwamba ni Bwana yuko na wewe katika jina la Yesu. Kama alivyotafuta chanzo cha nguvu ya Danieli, wakagundua ni kwa sababu ya uwepo wa Mungu na wakajaribu kutafuta mbinu ya kumzima. Kadhalika watu wa trace hekima ulionayo kutoka kwa Mungu moja kwa moja. Watu wa trace maarifa na ujuzi na uwezo wa kufanya kila kazi, ubunifu na mambo yote yanayohitaji akili, wagundue kabisa kwamba Bwana yuko upande wako.
Amen. Mhm. Amen.
Wagundue kwamba mkono wa Mungu uko upande wako.
Amen.
Wajue kabisa kwamba neema ya Mungu ni halisi maishani mwako katika jina la Yesu aliye hai.
Amen. Amen.
Kuanzia mwezi wa 9, roho njema kupita kiasi ya Mungu itende kazi ndani yako katika jina la Yesu.
Mm. Amen.
Kuanzia mwezi wa 9, nuru ya Mungu ambayo inaweza ikasolve kila tatizo na kila giza iwe ndani yako katika jina la Yesu.
Amen.
Kuanzia mwezi wa 9, ufahamu wa ajabu utokao kwa Roho Mtakatifu mwenyewe uyafunike na kuyapamba maisha yako katika jina la Yesu.
Amen.
Wale ambao mnasoma mashuleni, kukawe na akili ya ajabu ambayo hujawahi kuwa nayo wakati wote katika jina la Yesu, na iwe sehemu ya kawaida ya maisha yako.
Amen.
Wale wanaofanya biashara, ikawe hivyo kwenye biashara zao katika jina la Yesu. Wale mlio na huduma na utumishi, mwezi huu ukawe ni mwezi wa nuru kwa kiwango cha ajabu sana.
Amen.
Mkaone siri katika neno la Mungu ambazo hamzioni. Mkaone siri za ajabu katika vitabu, video, mafundisho ya watumishi wa Mungu katika jina la Yesu.
Amen.
Mambo ambayo yalikuwa yawezekani mwanze kuona waziwazi yalivyo rahisi. Kuanzia sasa, zile fursa ambazo zilikuwa zionekani, vitu ambavyo vilikuwa vionekani, viwe wazi katika jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Neno la Bwana linasema Mungu akayafungua macho ya Hajiri, akaona kisima cha maji. Na wewe uone kuanzia sasa katika jina la Yesu.
Amen.
Na wewe uone kuanzia sasa kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Na wewe uone kuanzia sasa katika jina la Yesu. Mungu akupake mafuta maalum ya kiakili katika jina la Yesu.
Amen.
Mungu aachilie uweza usiokuwa kawaida na nguvu isiyokuwa ya kawaida na ufanisi usiokuwa wa kawaida katika jina la Yesu aliye hai.
Mhm. Amen.
Kuanzia mwezi wa 9, ghafla utakapoanza kufanya vitu, ushangae unafanya vitu kwa viwango ambavyo ni nje ya elimu yako katika jina la Yesu, ni nje ya ujuzi wako katika jina la Yesu. Ghafla kuwe na ubunifu usioelezeka kama uliokuwa juu ya Bezaleli mwana wa Uri katika jina la Yesu. Ghafla ndani yako ije hekima ya kujua cha kufanya kabla tatizo halijaja, kama ilivyokuwa kwa Bwana Yesu katika jina la Yesu aliye hai. Mungu akufanye kuwa pambo lake katika siku za mwisho.
Mm.
Akutumie kuionyesha dunia ya kwamba uweza na nguvu na mamlaka na ufalme ni vyake.
Mm.
Mungu ajitukuze kupitia maisha yako.
Amen.
Lisiweko swali ambalo unajibu, isiweko changamoto ambayo sikuitatua, na lisiweko jambo lisilowezekana kwako.
Amen. Amen. Amen.
Katika jina la Yesu Kristo, na kila mmoja useme amen kwa nguvu.
Amen.
Mungu akubariki na asante.
Amen.